Tunaelekeza kamati za ulinzi na usalama, zipo katika kata, zipo katika wilaya, mkoa, zitimize majukumu yake ipasavyo. Upo utaratibu wa ulinzi shirikishi katika mitaa, wafanye kazi kwa karibu na jeshi la polisi. Kwa wafanyabiashara, kukaa na hela nyingi sio sifa, kwamba leo nina mauzo kiasi fulani ukaziona, unajiweka katika hali mbaya. Tutafute njia ambazo zipo za kupunguza hizo hela. Swala la kubeba mafurushi au jioni umefunga biashara ukabeba kwenye rambo, kwenye mfuko, hayo mambo yamepitwa na wakati. Mtu unakaa unajifungulia M-Pesa, una milioni 10, hamna hata ukaribu wa kituo cha polisi. Kwa hiyo jeshi la polisi, toeni ushirikiano wakuu wa vituo maeneo hayo kufanya doria za mara kwa mara kuwafanya wafanyabiashara hao wawe salama. Lakini swala la kuwa na minimum cash ni muhimu kweli kwa ajili ya usalama. Niwaombe mabenki watoe ushirikiano kwa jeshi la polisi katika usafirishaji wa fedha, lakini pia waangalie, wakae sawa na watumishi wao ndani ya benki, watoe ushirikiano kwa jeshi la polisi. Jeshi la polisi, hao wakuu wa vituo, ma OCD, ma RPC, kila mtu kwenye eneo lake, wakuu wa wilaya walioko sasa, na hata ikifanyika mabadiliko, basi ajenda hii iwe ya kudumu. Na mimi niseme kwa mkuu wa kituo cha polisi, basi pia hii pia itakuwa ni ufuatiliaji wa utendaji kazi wake mzuri. Kama matukio yanatokea kila mara kwenye eneo lako tu, tutajiuliza kwa nini. Kwa hiyo kila mmoja hiki kitakuwa kipimo katika eneo lake, awe mwenyekiti wa mtaa, kwenye kata, mtendaji wa kata, kwa nini matukio yawe sehemu fulani tu? Pale kuna mkuu wa polisi, mkuu wa kituo, kuna mtendaji wa mtaa, kuna mtendaji wa kata. Maana yake haya niliyoagiza ya kamati za ulinzi na usalama kutimiza majukumu yao hajafanya vizuri. Kwa hiyo nihitimishe kwa kusema mimi kama mwenyekiti na mkuu wa mkoa, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, niwahakikishie wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, ili tuweze kuyafikia maendeleo mengine, tufanye biashara zetu vizuri, tulale katika majumba yetu salama, tutekeleze miradi ya maendeleo. Kubwa ni usalama wa watu. Nataka niwahakikishie hii ni ajenda ya kudumu na tutaifanya kwa nguvu zetu zote na kwa maarifa yetu yote, ili wananchi wetu wawe salama, na tutahakikisha kila mnapokamata mhalifu, hakikisheni mnapata mtandao mzima, maana tunataka kumaliza uti wa mgongo wa huo mtandao wa hawa, ili jambo hili lisiendelee kujirudia tena. Lakini pia jeshi la polisi, kuna vibaka, kuna wahalifu wadogo wadogo wamejengea himaya katika mitaa yao. Anapokonya simu, anafanya uhalifu, akifika kituo cha polisi ukimpa mgongo katoka. Hili linafifisha imani ya wananchi kwa jeshi la polisi, kwa baadhi ya wachache ambao wanaanza kutiliwa mashaka. Jeshi la polisi linafanya kazi kubwa sana Lakini kamanda, ongea nao, kila mtu apate haki yake. Kwa mtu unakuta amefanya matukio matano, anakunywa supu, anakunywa bia, yupo anatamba mtaani na anasema mimi naingia na kutoka. Hili sio jambo zuri. Hili linafifisha imani ya wananchi kwa jeshi la polisi, kwa askari wachache sana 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 ambao wanaweza wakawa wanashiriki katika hili. Mimi naamini wote kwa pamoja tukishirikiana na vyombo vyote na kamanda ambaye amekuja wa jeshi la polisi, tunataka Dar es Salaam ujambazi ibaki historia. Na nyie baada ya tamko langu mtasikia, kwa sababu taarifa za walio wengi ziko kwenye pipeline, utekelezaji wake utafanyika. Lakini ndani ya siku mbili tatu jeshi la polisi limefanya kazi kubwa. Kamanda wa polisi atawaeleza. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano kwa raia wema wote kutoa taarifa katika vyombo vya polisi vya dola. Kuna hiki, kuna hiki, taarifa zako zitakuwa za siri. Jeshi la polisi peke yao hawawezi kufanikiwa, lazima wapate ushirikiano wa wananchi huko, kuanzia katika mtaa, katika kata. Lakini watu hawa wana wazazi wao, wana ndugu zao. Mama Samia Suluhu, rais wetu, alisema niwaombe wazazi, waambieni watoto wenu waache. Na mimi narudia, kama mzazi uelewe shughuli ya mtoto, hafanyi kazi yoyote, anakuja na maburunguti ya pesa, unasema asante sana mwanangu, alafu unaambiwa huyu kazi yake pia ni mwizi, unasema mnamuonea tu mwanangu. Ndo ile story, mtoto alikuwa mtukutu, mwizi, mama akiambiwa anasema mnamuonea. Siku alipohukumiwa mahakamani akasema mama, naomba nikuage kidogo. Akaenda akamng'ata sikio, akaondoa sikio, kwamba mama, nimekuachia alama, huku nilea vizuri, huku nionya. Sasa nisingependa. Mama akaambiwa kuna kijana wako kule hana miguu sasa hivi, labda ukamtambue au ikawe nini. Sasa sisi wazazi tuwaangalie watoto wetu, vijana wetu, na vijana wote tusitake shortcut ya maisha. Tumeamua kwa dhati, hatutanii. Dar es Salaam lazima ibaki salama na wananchi wetu wafanye shughuli zao kwa usalama. Asanteni sana.